Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwata al-iman, binadamu katika kuisoma Qur'ani wamegawika makundi manne. Kundi la kwanza ambalo linaisoma Qur'ani vile inavyotakiwa kusoma, anaisoma kwa tajwid, anaisoma kila siku na anajitahidi katika kuenda kama vile Qur'ani inavyotaka. Yani kama mfano kuna katazo basi analiacha, na kama kuna mfano amri ambayo inamwamrisha afanye basi anaifanya. Na kundi la pili ni ambalo wanajitahidi katika kuisoma ile Qur'ani, ni mathalan anajitahidi pengine kwa mwezi anamaliza msahafu, au kwa siku anajitahidi anasoma karatasi mbili, au kwa mwezi anajitahidi anasoma lau juzu moja. Na kundi la tatu lile ambalo haliwezi kusoma Qur'ani lakini wanajitahidi katika kuisikiliza. Inahadithiwa Saudia kulikuwa na kijana ambaye alikuwa hawezi kusoma Qur'ani lakini anapenda kusikiliza Qur'ani. Ilikuwa akiingia msikitini anatafuta mtu ambaye anasoma Qur'ani, halafu anamwambia nisomee ili nipate kuisikia Qur'ani. Siku moja aliingia msikitini na msahafu wake. Baada ya kuingia msikitini ashakaa pale, anamwambia yule mtu nisomee Qur'ani, akamsomea. Ikafika katika aya miongoni mwa aya ya sijda tilawa, wakasujudu. Akasujudu ambaye alikuwa akisoma na yule ambaye alikuwa akisikiliza. Yule ambaye alikuwa akisoma akainuka, yule ambaye alikuwa akisikiliza bado hajainuka. Akasema labda amsubiri dakika mbili tatu, mpaka zikafika dakika nyingi sana, yule ambaye alikuwa akisikiliza akawa hajainuka bado. Kumtizama vizuri, kumbe yule mtu alikuwa tayari kashakufa. Kwa mujibu wa hivi hali ilivyokuwa, tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie katika watu wa peponi. Na kundi la mwisho ni lile ambalo halisomi hata haifikirii hii Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, wale ambao watakaopoteza au watakaopuuza utaji wangu, basi tutawajalia maisha yenye dhiki na tutawafufua siku ya Kiyama hali ya kuwa kipofu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man taallama alquran, yule ambaye atakayejifunza Qur'an, thumma nasiyahu, kisha akaisahau, hushira yauma alqiyamati ajdam, atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa kibubutu. Qala Rabi, anasema Rabi, alajdam ay almaqtu'u yadi. Alajdam yani kibubutu, maana yake amekatwa mikono miwili. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bihadha qalil, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.